Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uanzishaji wa maeneo mapya ya utawala huzingatia Sheria ya Serikali za Mitaa, Mamlaka za Wilaya sura 287 na Mamlaka za Miji sura 288 pamoja na Mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili aweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa serikali ilipeleka mwongozo kwenye kata zetu na kwenye majimbo na viongozi kwenye maeneo mbalimbali wakajadili na kupendekeza maeneo mapya ya kiutawala, na kama ndio majibu ya serikali, je, serikali ipo tayari kupeleka mwongozo wa kufuta ule ambao walipeleka kwamba pendekeza maeneo ili kupunguza maswali kwa waheshimiwa wabunge na usumbufu? Swali la pili, kuna ahadi kwenye jimbo langu pale maeneo mamlaka miji maeneo mawili Sirari na Nyamongo. Kwa msimamo wa serikali huu, nini sasa kauli ambao watu wa Tarime wataambiwa juu ya ahadi za viongozi wakuu ambazo zilitolewa tangu 2011 mpaka leo? Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la pili anaweza karejea, sijalisikia vizuri.
Imesema
Mheshimiwa Mbunge Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni hivi kule katika jimbo la Tarime Vijijini eneo la Sirari na Nyamongo, waheshimiwa mawaziri wakuu kuanzia Mzee Pinda na Majaliwa Kassim, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa, waliahidi kutoa mamlaka ya mji katika maeneo yale. Kwa majibu ya serikali, nini sasa watu wa Sirari Nyamongo wategemee kutoka kupata mamlaka za mji katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli serikali ilipeleka mwongozo wa namna ambavyo vikao vya kisheria vinatakiwa kukaa kwa ajili ya kuanzisha mamlaka mpya katika maeneo yetu, na mwongozo huo ni halali mpaka sasa kwa sababu serikali haijafuta dhamira ya kuongeza maeneo hayo. Michakato inaendelea kama kawaida, inawasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, na muda utakapofika kwa ajili ya kutenga maeneo mapya, kazi itakayofanyika na Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kupitia maombi ambayo tayari yamekwisha wasilishwa na mamlaka mbalimbali kote nchini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hatuna sababu ya kufuta mwongozo kwa sababu zoezi ni endelevu, linaendelea, lakini muda ukifika tutakuwa tuna kazi tu ya kupitia yale maombi ambayo yamekwisha kuletwa. Lakini pili, kuhusiana na uanzishwaji wa mamlaka ya mji, ni utaratibu ule ule kwamba baada ya kukamilisha miundombinu katika mamlaka zilizopo, tutakwenda sasa kuanzisha mamlaka nyingine, na wakati huo tutalifanyia kazi swala hilo ambalo ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nauliza, eneo la jimbo sio eneo la utawala bali ni eneo la uwakilishi, na kuna majimbo ambayo ni makubwa mno kama jimbo la Sikonge, na tayari tumeshawasilisha kwenye vikao vyote vya wilaya na mkoa, tumepitisha. Je, serikali ina mtazamo upi katika kuhakikisha kwamba majimbo yanagawiwa ili kuanzisha majimbo mapya kwenye majimbo makubwa zaidi?
Waheshimiwa wabunge, wakati tukizungumzia majimbo makubwa sana, pia kuna majimbo madogo sana. Kwa hiyo lakini pia hii hoja ya mgawanyo wa majimbo sio ya TAMISEMI. Sio hoja ya TAMISEMI, hoja ya mgawanyo wa majimbo. Kama serikali nayo majibu itoe, kama haina sio swali la TAMISEMI, kwa hiyo lije liulizwe kama swali la msingi ili tupate majibu ambayo yatatupeleka sehemu nzuri.